Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.
Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana tena katika chaneli yetu pendwa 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 ya Bongo Noma, tukiwa na mrembo wetu yule yule Bibie Khairat, akiwa leo na story nyingine mpya na tamu zaidi kuliko iliyopita ya wiki ijayo iliyopita. Ya leo ni bomba zaidi. Khairat mama, karibu.
Yes. Asante sana, nilikumisi.
Nimekumisi pia mpenzi wangu, ni muda mrefu.
Ni muda kidogo, wiki nzima. Leo ninakumbukia stori yangu ya muda kidogo, lakini sio muda sana. Kipindi nakumbuka nilinunua iPhone 7, yes, nilinunua iPhone. Kwa nilishawishika nilivyokuwa naingia mtandaoni naona watu wanaposti picha nzuri sana, picha pambe, lakini wanapiga location. Na mimi nilitaka kwenda kupiga picha. Nilienda mara ya kwanza sehemu nikapiga picha, nikarudi nyumbani nikaposti, nikaenda mara ya pili nikapiga picha. Fika pale nilitaka picha ya tofauti kidogo, nilitaka picha ya nimevaa tu chupi na sidiria. Kwa hiyo ile picha ilishawishika ni lazima ni nini? Nipakwe mafuta, nipakwe wese mwili mzima yani. Sasa yule
Uwe na umeto umeto yani wake wake.
ya ning'ae kidogo. Kwa hiyo yule ananipaka picha, ananipaka mafuta alikuwa ni mpiga picha mwenyewe. Alinipaka mafuta mwili mzima, alinitomasa tomasa, lakini mpaka yake mafuta ilikuwa ni kunishawishi nilale naye. Na mimi mwenyewe nilimpenda. Nilimpenda sana.
Alikuwa ni handsome, kwa hiyo wewe tena.
Oh, alikuwa ni handsome, handsome, handsome sana. Ni mzuri, anavutia, nilimpenda. Kwa hiyo alivyotaka namba yangu nilimpa. Akanicheki, hiyo siku tukaenda tukakutana. Akaniambia niende kwake. Nimefika kwake, nikafanya naye mapenzi. Anajua sana mapenzi. Anajua sana, anajua sana kutombana, anajua sana, anajua sana, anajua kumwandaa mwanamke, anaelewa. Yaani tuseme ni mwanaume lijari, yani kiufupi ni mwanaume yani mzuri, kwanza mzuri wa mwili na hadi ndani msafi yeye, kuanzia yeye hadi kwake. Anajua kumwandaa mwanamke, anajua kumpapasa mwanamke, anajua kumlambalamba mwanamke kama alivyokuwa anipaka mafuta, alivyokuwa ananishikashika, ndo hadi ndani, ndio iko hivyo. Alinafika, alifanya vibao hivi viwili, yani vya maana. So ninavyokuelezea vibao sio vibao hivi baba wenu mnaojua eti dakika mbili mwanaume kakojoa. Hapana, alinifanya vizuri, yani alinitomba vizuri sana mpaka mwenyewe nikawa naridhika, mpaka nasikia nasema, huyu kaka kwa nini singejua mapema mimi nikapata hizi line nikafaidika. Unaelewa eh? Kaka anajua kutomba yule kaka. Na mimi si unajua nikikutana na mwanaume ambaye anajua kazi, lazima nawe muonyeshe kuwa anajua kazi. Nikawa nambongolea dada, namkatikia, namnyonya, namramba, unaelewa eh? Aya, ikafikia nimaliza kulala bao hizi mbili, nikaambia niende chooni ninawe, nikaenda toilet na nawa kidogo, nirudi ndani namkuta amekaa kwenye dress, yuko na kinini dressing table ipo na kikaratasi hivi cheupe, lakini kina kama unga unga, anajipaka kwenye kichwa huku, anajipaka anajipaka. Nikamwambia unapaka nini? Akashtuka akatupa chini. Nikaangalia yule, nikanusa hivi, nikajua ni mkongo. Mimi mkongo naujua, unajua malaya wengi lazima tunajua mkongo. Nikajua nini ni mkongo, unielewe? Nikamwambia ha, kumbe wewe unanitomba vizuri, kuniandaa ananiandaa vizuri, lakini zile nguvu anazotumia zile kunipiga mishindo, kunitomba vizuri, kumbe nilikuwa natumia mkongo. Nilijisikia vibaya, nikamwambia kwa nini usio kuwa unatumia nguvu zako mwenyewe mpaka unatumia mkongo? Japo umenilizisha, lakini kwa nini utumie mkongo? Hujioni kama unajaribia wewe mwenyewe? Ndio hivyo, yani sitakuja kusahau yule mkaka jamani.
Kiukweli alikupa raha, yani tunasema yani
Yani alinipa raha, alinienjoy, alinitomba vizuri, aliniandaa. Yani kusema labda upungufu wake ni pale kwenye kupaka tu mkongo, lakini akiamua kumwandaa mwanamke anamuandaa vizuri vizuri sana. Kwanza anaanza kunyonya kuanzia hapa, anaanza kulamba kuanzia hapa kwenye paji la uso mpaka unyayoni. Unaelewa? Anaandaa vizuri sana mwanamke, ana massage vizuri. Yeye mwenyewe nilitokea kumpenda. Sema aliniuzi kitu kimoja tu, kupaka mkongo, ndo aliniuzigi hapo.
Kwa hiyo biashara ya picha ilizalisha mahusiano na mahusiano yakawa mahusiano.
Ilianzisha mahusiano. Kwa mara ya kwanza nilimwambia nataka pesa, aliniambia mimi sina pesa kubwa ya kukupa. Nilimwambia nataka laki, mimi nitakupa tu 40,000, lakini ile hela yenyewe niliamua kuisamehe kwa ile kazi alifanya yule kaka. Nilimwambia kaka, baki na hela yako. Yaani mimi tu niwe nikiwa na hamu na kuja.
Khairati wewe wache hela wewe jamani kweli?
Niliacha jamani wewe, niliacha yule kaka, ingekuwa hata ni wewe, yeye kaka anatomba wewe. Niliacha. Yeah.
Khairati hapo umenitia wasiwasi. Hela yani mkaka yukoje yani mpaka unasamehe hela mama yani?
Sema sasa hivi huwa anitafuti kutokana nilimtolea shiti sana kwenye kupaka mkongo, lakini ingekuwa ananitafuta ningekuonyesha, na naamini mwanamke yeyote ambaye anajua mapenzi akilala na yule mkaka.
Kwa nini sasa?
Mimi najua mapenzi ndugu yangu, najua kufurahi, najua kutombana. Kwa hiyo nikisema mwanaume anajua mapenzi lazima namjua. Kwa mwanamke anajua mapenzi akutana na yule kaka, asipojua kana paka mkongo, huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa, anajua kutomba sana, anajua kumwanda mwanamke, anajua kunyonya. Ewe dada wewe, hey, niache.
Kwa hiyo ulivutiwa naye jamani, jamani, hadi mimi mwadisiwa hapa napata hisia yani na imagine hivyo vitu vilivyokuwa vinafanyika humo ndani mpaka watu wanasamee hela.
Nilivutiwa naye mpaka nikaacha hela.
Kuacha hela sio kitu kidogo, mnajua eti. Hela mtu 40,000 umwachie tu mtu.
Niliacha pesa kweli, niliacha hela nikachukua tu nauli kutokana na sikubeba hela, nilijua naenda kuingiza hela. Niliacha hela nikamwambia kaka nataka mimi nikikutaka muda wowote unilale. Niliacha hela. Hadi nilipokutana na mkongo ndo nilizidi kupanic kabisa, nilichanganyikiwa, nilivuta tu 5,000 nika request, nikapanda gari yangu nikaenda nyumbani.
Uzushi. Kwa nini upendi mwanaume anayepaka mkongo? Maana wengine hapo mtu kama ndo kashajua kama ndo hivyo anapanic tu siku moja then mambo yanakuja kuendelea. Lakini wewe kwa nini uliamua kumzimia mazima yani kwamba basi tena kwa nini yani?
Mimi sitaki mwanaume anapaka mkongo. Yaani sijui sababu nini, ila sipendi mwanaume anapaka mkongo. Namchukia. Namchukia sana tu, yani natukia tu namchukia.
Jamani, story ya leo ni tamu. Ni tamu, ananishawishi niwe nakuja kwake kila siku huyu mdada, kila siku ya Mungu. Kwa hiyo yani wewe kwa sababu upendi mkongo, mtu anayetumia mkongo humpendi, labda unaweza ukamshauri mtu ambaye anafanya kazi kama yako, unamshauri kitu gani labda?
Mimi nashauri tu wadada, wanaume huko kwa hivi, mwanaume akisha simamisha, yani akishadinda, inamaanisha kazi anaiweza. Wanaume wengine hawajui anasimamisha, lakini hajui vile kumwingilia mwanamke. Lakini huyo mwanamke unaweza, unaelewa? Kiuno chako kinaweza kumridhisha mwanaume na wewe ukajikuta pako pia unaridhika. Kwa hiyo mimi nawashauri tu maraya, wadada wengine wanaofanya biashara kama yangu, ukiona mwanaume bora umshauri asipake mkongo, mwambie hauna haja kupaka mkongo. Kama tu unasimamisha vizuri, unaweza kusoma japo sio sana. Mimi naweza kukatia viuno, kujiregeza, nikata, au mimi nikamtomba mwanaume. Mimi naweza kusoma mwanaume.
Kuna story mpya imezuka hapa kwamba yeye anaweza kutomba mwanaume au kumwingilia mwanaume. Ngoja tutakuja kujua hiyo nayo iko vipi. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kucomment, kushare video hii katika mitandao yote ya kijamii, ikiwa ni mimi mtangazaji wako mpendwa Fatma, mtoto wa Dar es Salaam, mtoto mwenye matashtiti yake mjini. Tutaonana siku nyingine tena panapo majaliwa.
Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.